Akimwamini Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
If a man believes Jesus, he has become a new creature. The Lord gone, and now the new creature.
Maana yake ndani ya mtu huwa kuna kiumbe kipya na kiumbe cha zamani.
That means within the man, there is a new creature and the old creature.
Kiumbe kipya kinamfanya mtu awe mpya.
The new creature, it makes people to be new.
Kiumbe cha zamani kinamfanya mtu awe na mambo ya kale.
The old creature, it makes person to be the people things, the creature.
Kila nikwambia mwana wa Mungu, ndani ya mtu kuna kiumbe kinachomfanya aende kuzini.
Within man, there is a creature which makes somebody to go and the problem.
Ndani ya mtu kuna kiumbe kinachomfanya atukane matusi.
There is a creature which makes person to insult, to be somebody.
Ndani ya mtu kuna kiumbe kinachomfanya atembee nusu uchi.
There is a creature which makes him because within the person, there is a creature which makes him to somebody, to somebody.
Ndani ya mtu kuna kiumbe kinachomfanya aroge wenzake. Ndani ya mtu kuna kiumbe kinachomfanya asikae nyumbani, asikuwe na mume mmoja, asikae na mke mmoja, asirizike naye, kwa sababu ndani ya mtu kuna kiumbe.
There is a creature which makes him so that it can be somebody and be with one husband, to stay with one wife, and to be not satisfied. Because within him there is a creature.
Biblia inasema ukimpokea Yesu unafanyika kiumbe kipya.
The Bible says, if you receive Jesus, you make new creature, and he puts you a new creature, and he takes out the person which makes you to go the person.
Anaweka kiumbe kipya, anatoa kiumbe kinachokufanya kuzini, anatoa kiumbe kinachokufanya uvute bangi, anaondoa kiumbe kinachofanya usitulie kwenye ndoa, anatoa kiumbe kinachofanya utembee nusu uchi, alafu bila kujielewa.
He takes out the creature which makes you so that criminal is committed. He takes out the creature which makes you to shame in the marriage. He takes out the creature which makes you walk up and then without understanding yourself.
Halo, dunia hii ina watu anatembea uchi, hata akienda wako wanawake ni watu wazima kabisa, anaenda kwa fundi, fundi akimshonea nguo ndefu
Hello. This world, it has people who are walking with naked. Even if you go, the women of the old men. You go to the tailor. When the tailor makes a long dress, he because he not he will passing that
atamlani fundi mpaka kesho, atamlani fundi kwa laana zote. Kosa fundi ameshona nguo ndefu.
because I tell you that the people are when they get the dresses, they don't satisfy.
Wako watu ambao asiposhona nguo fupi hariziki, asipovaa nguo fupi hariziki.
When they put the short dress, they don't satisfy.
Unajua kwa nini?
You know why?
Kwa sababu huyo mtu sio yeye, ndani ya huyo mtu kuna kiumbe kinachopenda nguo fupi.
Because that man, it is not him. Within that man, there is a creature which likes the short dresses.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Praise Jesus.
Ukikuta mtu amevaa kimini kimefika kwenye magoti, anatembea barabarani, tatizo sio yeye, ndani yake kuna kiumbe kinachopenda vimini, kinachopenda vimini, alafu kimemfanya yeye awe kama remote tu.
If you find somebody, he put in a short dress, dress on the knees, and he walks the road. He's a friend of him. Within him, there is a creature which likes the short dresses, which is not the other and makes him to be like the way he is.
Unajua ili gari roho yake ni dereva.
You know, this car, this is it is zero.
Hilo gari ni mwili, haliwezi kwenda popote dereva asipoingia.
That car, what car? It cannot go anywhere. When the driver is not driving, your body, it cannot do anything unless there is a spirit in it.
Mwili wako huwezi kufanya chochote isipokuwepo roho ndani. Ikiingiwa kiwepo roho ndani, inafanyika kuwa dereva, dereva ambaye anaendesha maisha.
When the spirit gets in, it makes a driver. The driver who drives your life.
Ndiyo maana utamwona mtu anapenda kutembea uchi, kwa sababu dereva aliye ndani anapenda kutembea uchi.
That's why you see somebody when he walks, he walks half naked because the driver is in, he likes driving half naked.
Halo, halo, utamwona mtu anashindwa kukaa nyumbani kwake, leo asubuhi yuko kwa mama fulani, yuko kwa baba fulani, nyumbani kwake pa moto, nyumbani kwake pa chungu, hapakaliki.
Hello, hello. You see somebody is he selling? He carries home. Today, he is to someone. To that other He doesn't share his home. He doesn't share his home. He doesn't share He is every news.
Anatamani kila akipata habari, anatamani akasimulia mahali fulani, hata kama hana pesa, akisikia umbea yuko radhi akope hela, akope salio ili aseme umbea.
He says to show the next somewhere. Even if he doesn't have money, he will do something. He is ready to take money, to raise money so that he can do gospel.
Tatizo sio yeye, tatizo dereva ndani ni mbea.
The problem is not him. The problem is the driver is a gospel. Gospel.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Praise Jesus.
Dereva aliye ndani ni mbea, anapenda umbea, anapenda umbea.
The driver is in. He is a gospel. He likes gospel. He likes gospel.
Unapomwona mzinzi, tatizo sio mzinzi, tatizo ni dereva aliye ndani anapenda uzinzi.
When you see somebody the problem is not the problem it is the driver who is in. He likes committing adultery.
Halo, halo.
Hello. Hello.
Sasa yule dereva Akifika akimpenda mwanamke anasema huyu atakufaa.
Now that driver, When he reaches, if he loves a woman, he says this is right, he says, you see a woman, a slim woman, he says, no, the woman is good.
Umetoka umemwona mwanamke mwembamba, anakwambia mwembamba akufaa, nani atakufaa? Ukimwona mrefu anasema mrefu akufaa, mfupi atakufaa.
If you see a before, he says, the tall is not good. The short one is good for you.
Yaani kazi ya dereva anayekuwa ndani ya mtu anayeitwa kiumbe cha zamani, kazi yake ni kumtumikisha mtu, na matokeo ya huyo mtu inafuatana na tabia za huyo mtu anazolifanya.
That is a worker driver who is using somebody, who is the old creature, his work is to serve somebody. And what is that man depends the future that man telling.
Alo, kama unanielewa, pigie Bwana makofi.
Hello. If you understand, put your hands together for Jesus Christ.
Uliza mwenzako, mwambie dereva wako ni nani?
Ask yourself, who is your driver?
Tikisa, mwambie dereva wako ni nani?
Ask him, who is your driver?
Ukikuta wewe ni mbea, ujue dereva wako ni mbea.
If you find that you're gospel, you know how to know that your driver is a gospel.
Alo, alo, sikiliza.
Hello? Hello? Listen to me.
Ndio maana wamekuonya sana, wamekukalia na vikao kwa habari ya umbea, ukawaambia jameni, samahani, siji kuwa mbea tena, siji kusema umbea tena.
That's why they warn you very well. They said about gospel, and you tell them, I'm sorry, I will not do it again. I will not do it again.
Lakini ikipita siku mbili unashindwa kuvumilia, kuna kamoyo kanaingia, anasema leo nitasema, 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 kaseme, umesikia na hili, kaseme, umesahau ya kwamba, umesahau ya kwamba ulizungumza kwamba sitasema umbea, lakini huwezi ukanasuka kwenye mateso yoyote usipobadilika kuwa kiumbe kipya.
But after 2 days, you see there, and there is a heart and today I'll speak. I will speak today. I will speak today. I will speak. I have listened to this. I will speak. You have forgotten that. You have forgotten that. You said that you not say again. But you can say the present, if you don't change, that new creature will get in you and put a new creature.
Na Yesu akaingia ndani yako akaweka kiumbe kingine. Kile kiumbe kazi yake ni kuzuia kiumbe cha umbea, ni kuzuia kiumbe cha dhambi, ni kuzuia kwa jina la Yesu.
That creature, its work is to stop the new creature, it is stop the creature of sin. It is stop in the name of Jesus.
Pokea kiumbe kipya.
Receive the new creature in the name of Jesus Christ.
Alo, alo, uliza mwenzako dereva wako ni nani?
Hello. Hello. Ask your friend, who is your driver?
Uliza mwenzako dereva wako ni nani?
Ask your friend, your fellow, who is your driver?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ukikuta mtu hawezi kusamehe mtu,
If the person cannot forgive,
mtu anatunza vinyongo, mtu anapenda visasi, shida sio yeye, shida dereva.
that man keeps the problem. He loves the problem him. The problem, the driver.
Jioni ya leo niko ninamsema dereva anaitwa Yesu Kristo, dereva wa maisha yetu, aliyeniokoa mimi kutoka kwenye dunia.
This evening, I'm talking about the driver who is called Jesus Christ, the driver of your life, who has saved me from the world.
Leo nahubiri Injili kwa sababu nilikuwa na dereva anayenitumikisha na dunia, anayenitesa na dunia.
I preach to the world because I don't have a driver who is working the driver. He is protecting the world.
Oh, haleluya!
But today, I'm surrendering my hands and praising Jesus.
Leo hii ninainua mikono yangu namtukuza Mungu, lakini kuna wakati ili nipate uwepo.
But the time for to get that is anointed.
Sikiza, sikiza nikwambie kitu. Sema ehe, sema ehe, sema ehe.
Listen to me, something. Say amen. Say amen.
Ili upate uwepo wa Mungu
So let's get the presence of the Lord in the church.
kanisani, huwa tunainua mikono juu,
We raise up our hands and then we sing for Jesus and to pray for you.
alafu tunamwimbia Bwana na kumuomba. Lakini mimi dereva wangu
But my driver,
nilipokuwa naimba ili nipate uwepo, ilikuwa ni lazima nishike suruali hapa.
when I sing, so to get in the presence of the Lord, I must get my trouser here.
Unanielewa?
Do you understand me?
Ukishika suruali hapa ndipo unaona yo yo
When I catch my driver, there is a yo, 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 yo.
yo, yaani ukishika hapa ndio umepata uwepo.
If you catch here, then you get the presence of the Lord.
Ndio maana kama unawaona wanamuziki wa dunia, cha kwanza kabisa lazima shike hapa, anatafuta uwepo.
That's why, if you see the musicians, the first thing you must catch here, finding the presence.
Hivi sijui unanielewa?
Do you understand?
Kila kitu kina kanuni yake.
Everything, it has got its principle.
Kwa tukishika hapa ndio stimu zenyewe, ndio hisia zenyewe, iyo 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 iyo.
If you catch here, then the streams come. Then the streams come. Yo, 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 yo.
Uwepo, sema uwepo, sema uwepo.
The presence, say presence, say presence.
Lakini nilipopata dereva mpya akanigeuza, badala ya kushika hapa akasema inua mikono juu.
But when I got the new driver, he changed me. Instead of saying that me, he has said, I raise my hands here. If you raise my hands here, and I change it, I go another heaven because I another driver.
Nikiinua mikono juu najikuta na hama, naenda mbingu nyingine, kwa sababu nina dereva mwingine. Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah! Hallelujah!
Siku hizi na marafiki walishabadilika.
Hallelujah! Today, Mackenzie, they have already changed me.
Nilipokuwa Mbalizi jana, nilikuwa namwambia pastor, kwenye mlima ule tulikuwa tunafanya mazoezi ya kuchana mistari.
When I was born yesterday, I was telling the pastor, in that mountain, we are doing the of making some practice. A cappella.
Yo yo yo, vunja nchi na hata mjui na nani mbuze nani haendani na duniani yafai.
Yo, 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 yo. Yo, yo, a cappella.
Nikamwambia pastor, kwenye mlima ule ndipo ambapo tulikuwa tunatafuta uwepo, na ule uwepo lazima ushike hapa.
I told the pastor, in that mountain, that was the place we are making the presence, and that presence, you must start here.
Lakini sasa hivi yule dereva niliyempata ananiongoza kuinua mikono juu, kuabudu, kutafuta uwepo wake.
But right now, that driver is forgotten. He needs me to rise up my hand, to prosper, to find the presence of the Lord.
Sasa hivi hasira kwa heri, bangi kwa heri, mambo ya dunia kwa heri,
And now, I just Jesus. Goodbye. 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 Goodbye.
kwa sababu nilikuwa najaribu kuacha dunia kwa akili yangu, kuacha dhambi kwa akili yangu.
Because I was trying to leave the world, but in my mind, to show the thing out of my mind.
Nikasema kabisa, kuna wakati nasikitika, nasema mambo haya lazima niache, lakini nilikuwa nashindwa, maana ndani bado dereva alikuwepo.
I saw him through. There is a time I said myself, I said, these things, I must stop them. But I was failing because it in me, the driver was still in.
Alo, alo, nasema Bwana, napoteza muda.
Hello, hello. I say that. I tell the time that these things, that's what today.
Haya mambo ndio maana leo kuna mtu anaweza kuwa mlevi, wakampiga ngumi, akang'oa meno, akajana ngeo.
There's somebody about drunkard. And he 15, and I came something, and I said, that man, when he said the morning, he says, yeah, drunkenness, I'm talking drunkenness.
Huyo mlevi akikaa asubuhi anasema ulevi mwe, ulevi, niache ulevi. Lakini ikifika jioni kuna kitu kanafika hapa, kasema kaonje kidogo, hautalewa leo, kaonje tu kidogo, kaonje tu kidogo.
But in that coming evening, there is something comes here. He says, go just a little. You not get drunk. You just taste a little bit. You just going to taste a little bit. He says, but yesterday I beat me.
Ila jana walinipiga, jana walining'oa na meno, nasema nikaonje tu kidogo, nimeshindwa.
Yesterday take away my teeth. Let me just drink it.
Kuna mtu mwingine anasema nimeacha sigara, ikifika usiku wa manane anaenda kuitafuta sigara, hata kama alitupa vipisi anaenda kuokoteza.
I failed. There's somebody, he says, I don't smoke cigarette. When it's night, evening, he says, find a cigarette. If anything through, find it to there is something cigarette.
Kuna wakati sigara inakuwa ni ndogo mpaka inachoma mdomo,
It becomes too small until it gets the mouth.
lakini mtu anakata kiu.
But this man is cat.
Sema anakata kiu, sema anakata kiu, anakata kiu.
I said, taking out the take out the a small piece.
Kasigara kadogo, amesema ninaacha.
He said, stop it.
Imefika saa 6 kiu imebana, imefika saa 7 imebana, maduka lishafunga, ni usiku, inafika saa 9 sigara, yani moshi unamwamsha mtu amka.
When it's 6 9, the 6, 7, it is clear the social it is not. And then the cigarette smoke, it makes somebody wake up. Smoke.
Moshi, moshi unamwamsha mtu, unamwambia amka.
Smoke. Smoke. Smoke makes somebody. It says, wake up, wake up.
Dereva wake ni moshi,
The driver, there's no smoke.
moshi, huu moshi.
Smoke, just smoke.
Anakuambia najisikia njaa, natamani nipige pafu mwanangu, pafu tu, pafu.
Said, I'm feeling hungry. I feel like get too puff. Just puff, just puff, just puff. Smoke.
Sema pafu.
Say puff.
Nini kinampelekea huyu kupiga pafu?
What makes you to make a puff?
Dereva.
Driver. Driver.
Unanielewa pasi?
Do you understand my driver?
Dereva, dereva.
Driver. Driver.
Sasa huyu wa sigara hawezi akaacha sigara, na kama unamlaumu, unamlaumu bure.
Now this cigarette, he cannot stop that cigarette. And I said, yes, if you saw him,
Kama unamtukana, unamtukana bure. Niulize mimi niliyekuwa kule, kutoka ni kazi, mpaka niliposikia wakasema Yesu anaweza.
ask me, I was there. It is beautiful. When I listened, I said, Jesus is better.
Yuko mwanaume ambaye anaweza tafuta kiu, akaondoa stimu, akakutoa kushika mahali hapa.
There is a man who can take everything. He can take the skin and still take the taxi.
Huyo mwanaume anaitwa Yesu Kristo.
That man, he's a Jesus Christ.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nilikuwa na ndoto nyingi, yani nikikaa pale najiona jinsi ambavyo ninapanda ndege naenda kuimba na 50 Cent Marekani,
I was not so dreams. When I said that, I feel like dancing the way I'm going to be the assistant in America.
kwenye mlima ule pale.
In that mountain.
Nikikaa hivi kuvuta hisia, ninaona napanda ndege, napanda ndege, naenda kuimba na 50 Cent.
When I saw like this, like this, like this, I see like you play the plane there. I'm taking the plane. I'm going to sing like a 50 Cent in America. Do you understand me?
Unanielewa? Ila niko kwenye kipori kile, niko
But I'm just in that mountain there.
lakini niko kwenye kipori, nafarijiwa kwamba nitapanda ndege nitaimbe na 50 Cent, na ninaona jinsi ambavyo ninamshirikisha korabo na 50 Cent anaitikia.
But in the mountain, I'm very comforted that I'm taking the plane to sing with the 50 Cent. And I feel the way I'm taking the corabo with the 50 Cent, and the corabo 50 Cent is agreeing me. Except my corabo.
Dereva, Sema dereva.
Driver. Say driver.
Sema dereva.
Say driver.
Sema dereva.
Say driver.
Unajua nini kimetokea baada ya kuokoka?
You know what happened after being saved?
Kuna wakati nikikaa kwa madhabahu huwa ninaona jinsi gani natoka kwenye mwili, alafu jinsi gani ananipokea Yesu, alafu jinsi gani ananifuta machozi, alafu jinsi gani ananiambia pole kwa kazi, pole kwa injili, alafu jinsi gani napewa kiti.
There was some say like this. I feel like how I might come this body and how he listened Jesus, he received me and takes me away, and how he said, very sorry, Lord, gospel, and how I get a chair.
Mambo yalishageuka.
Things have changed.
Mungu anaweza kugeuza mambo.
God can change things.
Mungu anaweza kubadilisha mtu.
God can change things.
Mungu anaweza kumbadilisha mtu.
God can send somebody.
Mungu anaweza kumgeuza mtu katika jina la Yesu.
God can send somebody. In the name of Jesus.
Pigie Bwana makofi na vigelegele.
Put your hand together, Jesus.
Dereva wako ni nani? Simama mahali ulipo.
Driver, who is your driver? Somebody you are.
Dereva wako ni nani? Simama.